Waislamu wanakimbia kwa nani? Ha? Kwa Allah. Dalili kwenye Qur'an, dalili kwenye Qur'an kwamba sisi tunamkimbilia Allah. Fafirru ila Allah, kimbieni kwa Allah, inni lakum minhu nadhirun mubin. Dalili nyingine, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu ndiye tunayekuabudu na wewe tu ndiye tunayekuomba msaada katika kila haja na shida zetu. Dalili nyingine, ha? Sabiqu, sari'u, sari'u. Hiyo hapo nazungumzia maghfira, tunazungumzia kurejea kwa Allah wakati wa shida, matatizo. Innahum kanu yad'unana raghbatan wa rahba wa kanu lana khashi'in. Raghban wa rahba, walikuwa wakituomba raghaban wa rahba, kipi katika mazingira ya kuwa wana matarajio kwetu, wakati huo huo wanatuhofu. Naam, na hii ndio ile alkhawf warraja katika hii aya. Aha. Idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Sheikh amekucheka kwamba istinbati yako. Mwingine, wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, na kwa Allah tu tegemeeni, tegemeeni kwa Allah ikiwa ni waumini. Qul a'udhu bi rabbin nas. Aha. Najikinga kwa Mola wa watu. Naam, kutoka mara na matatizo, sihiri, uchawi, hasad, najikinga kwake. Naam, fi mahali. Wala tad'u min duni llahi ma la yanfa'uka wala yadhurruk, usimuombe asiyekuwa Allah ambaye hana uwezo wa kukunufaisha wala uwezo wa kukudhuru hana. Kadhalika Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakunufaishi wala hakudhuru. Naam. Watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, mtegemee yule aliye hai ambaye hafi, ambaye hafi ndiye anayetegemewa. Muhammad anakufa, innaka mayitun wa innahum mayitun. Aha.